Niweke tu vizuri kwamba kilichoko hapa ni neno la uzima, ni neno la uzima, na namshukuru Mungu sasa watu wameanza kuelewa kwamba mpate Mungu kwanza, vingine vinakuja, kwa sababu huwezi ukatembea na Mungu mkubwa alafu ukahangaika kwa vitu vidogo. Ni formula ambayo ni ngumu kwa watu wengi, kwa sababu kumpata Mungu ni gharama. Kumpata Mungu ni gharama. Sasa lakini ukishampata Mungu ndio unaweza ukapata hivyo vingine, kama unavyosema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, nao mengine mtazidishiwa. Sasa iko hivi, hapa ni watu wamekuja wengi sana baada ya kuelewa kile tunachofundisha kwamba kuna wakati unachokitafuta huwezi kukipata kwa sababu aliye nacho anataka umpate kwanza, na anazuia usikipate popote, kwa sababu hata hiyo changamoto ambayo iko kwako ni kama vile kairuhusu ili uweze kumpa maisha yako. Sasa ukitafuta ile changamoto itoke, haitoki kabisa, mpaka unaposema sasa nimpate tu Mungu, hata kama changamoto yangu itakuwepo. Ukishakuwa na mawazo hayo, ukimpata ule Mungu mara moja unashangaa ile changamoto imeondoka, kwa sababu Mungu amesha win moyo wako.
Sawa, wakaribisha watu kushiriki katika kongamano hili.
Ninawakaribisha sana kwa jina la Yesu. Tulianza siku ya Jumatano na leo Jumapili tunahitimisha, isipokuwa Ijumaa ijao tutakuwa hapa tena. Tutakuwa hapa kwa jambo maalum kubwa sana hapa hapa kwenye ukumbi wa Prince. Kwa wale ambao hawakuweza kupata nafasi ya kuja kwenye kongamano, nawaambia kabisa wanaweza kufuatilia online kwenye channel ya Valence Vincent tunapomalizia leo, lakini siku ya Ijumaa tutakuwa na mapumziko kidogo, lakini siku ya Ijumaa tutakuwa hapa tena kwa jambo hilo hilo la utukufu wa Mungu. Wale walioko maeneo ya Sinza na wapi nawakaribisha sana.
Muda,
Muda ni saa 10:30 mpaka saa 12:30.
namba zako za simu kwa mtu anayetaka ushauri.
0657 42 11 11, 0657 42 11 11. Katika yote niliyozungumza naweka tu pointi moja ambayo mimi Mungu alinisemesha. Kuna wakati huwezi kupata cha Mungu kama Mungu anataka umpate yeye. Kwa hiyo ule mlango ambao kile changamoto inayokusumbua unatafuta iondoke, na wakati huo Mungu anatafuta umpe nafsi yako. Kwa hiyo unakuta kila mahali unapoenda haiondoki, kwa sababu anachokitafuta Mungu ni kuwin moyo wako, ni wewe umkabidhi moyo wako. Na sasa ameruhusu hilo jambo. Na Mungu alisemesha kipindi fulani akaambia, waambie watu wangu wasije kwangu kama wanakuja kwa mganga wa kienyeji. Kwa mganga wa kienyeji mtu akienda harudi, anaenda kwa zile changamoto. Lakini kwa Mungu tunakaa kwa sababu ni Mungu wetu, ni baba yetu. Huwezi kutoroka nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwa jina la Yesu Kristo, watu wa dini zote, watu wa madhehebu yote wakija hapa watakutana na Yesu. Kwanza ni kuwa na Mungu. Unajua mahali pakikosekana Mungu, mmomonyoko wa maadili utakuwepo hata kwenye familia. Mimi nasema hata wale wanaooa au kuolewa, usiseme mimi nataka mtu mwenye hofu ya Mungu. Ni makosa sana. Hata shetani ana hofu na Mungu. Tena mapepo yanaogopa na kutembea. Milima, bahari zote zinakimbia uso wa Mungu. Mtu mwenye Mungu, mtu mwenye Mungu kuna vitu ataviogopa. Kwa ukisha kuwa na Mungu, haijalishi uko nje ya nchi, uko ndani ya nchi, unaona Mungu uko naye. Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili ni kiwango cha nini? Cha watu kumwacha Mungu. Kwa mtu akisha kuwa na Mungu, unajua mimi nikisha kuwa na Mungu, nikikutukana nitaugua rohoni. Nikisha kuwa na Mungu, nikisema uongo nitaugua rohoni. Kwa kama unafanya vitu fulani huugui rohoni, ni dalili ya kwamba una Mungu. Kwa watu wakiweza kupata Mungu na mafundisho ya, unajua na sasa kuna vitu ambavyo sio vya watu kumpata Mungu. Kuna vitu mafundisho ya watu kupata vitu na hali fulani ya kuwa motivate watu, you can do, you can do. Lakini watu waambia kwamba mnaweza kufanya. Biblia haisemi tunaweza kufanya. Inasema tunaweza kufanya katika yeye atutiaye nguvu. Kuna mambo huwezi. Kwa hiyo watu wakabidhiwe Mungu, yani watu waunganishwe na Mungu, watu wa be connected na Mungu. Watu wakisha kuwa na connected na Mungu, kuna hali kama Rahabu kahaba asingeacha kahaba bila kukutana na Mungu. Maria Magdalena aliyekuwa kahaba asingeweza kuacha kuwa kahaba bila kukutana na Mungu. Huwezi kumfundisha mtu aache dhambi. Mfundishe mtu, mkabidhi Yesu. Unajua usitawale watu kisheria, kwamba acha dhambi, acha dhambi. Mwambie mtu ampokee Yesu.
Mabavu.
Na mtu akishampokea Yesu, natoa mfano huyu. Kwa mfano kuna panya anasumbua kule nyumbani.
We lete paka tu, huwezi kumfundisha paka namna ya kukamata panya, ni kazi yake, wataondoka wenyewe. Na kama kuna vitu vigumu vinatembea kwenye maisha ya watu, ampokee tu Yesu. Yeye akishatawala maisha yake, kuna vitu ambavyo haviwezi vikaingia.
Sawa, mwisho namba zako za simu.
0657 42 11 11, 0657 42 11 11.
Tunakushukuru sana.